Hii ni mashine, zipo za aina nyingi, kuna za analog na digital. Hii ni digital, hii inaitwa D5 Smart, kampuni ni Centurion, kampuni Centurion. Hii mashine tunaenda kuifungua tuone jinsi ilivyotengenezwa ndani. Hii mashine inatumia betri mbili ambazo ni volti 12, ambazo betri hizo mbili zinatumika endapo umeme umekatika. Kwa hiyo kwa maana geti hii inakuwa inatumia umeme, wamewekea mifumo miwili ambayo ina mfumo wa kuhifadhi umeme kutoka kwenye betri hizi hapa zinazoonekana na vile vinatumia umeme. Kwa hiyo pindi umeme unapokatika, hizi betri zinafanya kazi. Vile vile inatumika kama manyo, unaweza kuibadilisha katika mfumo wa manyo. Tutakuja kufungua hapa tuoneshe jinsi ya kuweka automatic. Hapa ipo manyo kwa maana geti, ndio maana geti inatembea kwa kusukumwa. Hii tunaweza kusema kama control yake au relay yake ambazo inapelekea moto kwenye hii mashine. Inatumia betri mbili, ya kwanza hii hapa na ya pili iko hapa. Moto yenyewe iko ndani. Tunaingia katika mfumo wa connection zake jinsi inavyokuwa. Sawa, hapa tunaenda jinsi ya kuiconnect hii mashine, maana inatumia umeme wa AC. Kwa hiyo hapa chini nyaya zinatoka katika socket au kwenye tunasema kama kwenye distribution board, kwenye main switch ambazo zinakuja ni tatu, ambazo ni live, neutral na S, ambapo katika hiki kidude kinakuonesha kwamba juu ni R ambayo ni live, inayofuatia pili ni neutral ambayo ni N, na tatu ambayo ni S ambayo ina herufi ya E. Kwa hiyo hapa ni ya asi, inayofuata juu, inayofuatia ni chanya, nyingine ni S ya kulinda mfumo wa umeme. Na upande wa juu katika huu mchoro inaonyesha mota ya kwanza, mota hii ni mfumo wa mota. Hizi betri unaona connection inatoka katika mfumo zinaenda kutoka kwenye betri zinaingia kwenye mota hizo kuwasha mota. Na inayofuatia hapa hizi inaonyesha ABCD ambayo ni voltage 24 ambazo ni betri mbili ambazo ni 12 zimeunganika zimekuwa 24. Hapa inaonyesha A ambayo ni power na B ambayo ni power ni chanya, C na D ambayo ni hasi. TRA ni mfumo ya kama transmitter ya kusafisha mawasiliano. Sasa hii ni circuit inayofuata kule. Hii ni override, hii ni origin. Na inayofuata ni 24 out na 24 out. Hizi ni asi ambazo ni out zinaenda kulisha. Kuna sensor ambazo tutaweza kuonyesha zipo nje ambazo zinaenda zinapokea moto. Common ni common mbili ambazo zinamaanisha chanya ambazo tunaenda kuziona ambazo ni hii ya kwanza ambayo ni 24 chanya inaenda kwenye zile sensa zilizoko nje, na hii ya pili inaenda kwenye sensa nyingine ya pili. Na hizi common unachagua sehemu yoyote ya kuweza kuunga kule kwenye sensa. Hii namba moja na mbili mpaka tatu inaitwa normal close. Kuna mifumo ile inaitwa normal close, normal open, normal open ili iweze kufungua sensa kama ni mfumo ambayo geti ambayo ni moto ambayo inakuwa inatembea. Kwa hiyo iweze kufunguliwa inakuwa na switch zake ambazo ni mbili ambayo ni sensor, ambayo kule ndani kwenye sensor utakuta imeandikwa asi na chanya. Sensor ya kwanza hiyo asi na chanya, unaweka asi, unatoa chanya sehemu ya kwanza au ya pili unapeleka pale, na chanya ambazo ni common hawajakuonyesha kitu chochote ambacho, lakini hapa ni common ambayo ni asi unaipeleka kwenye zile sensor. Kwa hiyo hii moja, mbili na tatu ni mfumo wa normal close, zinafunga na Kuanzia nne mpaka tano mpaka sita ni normally open. Kwa hiyo katika connection zetu kwenye sensor ya pili inayofuatia unazipeleka, utakuta pameandikwa asi na chanya. Kwa hiyo unaingiza waya ambazo ni hizi hapa, zinaanzia hapa, ambayo hii ni common imeenda kule na nyingine common imeenda kwenye sensor nyingine ya pili. Hizi ambazo sorry, hizi ambazo ni chanya ni mbili zimetoka zimeenda katika sensa mbili ambazo ni tofauti, na hizi common mbili zimeenda katika sensa ambazo zipo nje, ambazo zile ambazo ni mbili zimeingia mle, kumeandikwa ndani. Hii normally close, normally open, unachagua sehemu moja mpaka tatu iweze kufungua, lakini hii katika mfumo, hii katika app, katika setting utaona imekuonyesha kwamba inabidi ili moto iweze kutembea inabidi utolee kwenye normally close hii ya kwanza.